People whom their debts are finished.
Wangapi baada ya kusikia fundisho kama hili, nilipokuwa nafundisha na nikaachilia upako, ulikuwa na madeni yameyeyuka, yamekwisha.
How many? After hearing a teaching like this one, when I was teaching and released anointing, you had debt and those debts are melt. They are finished.
Ulikuwa unateseka na madeni, hauna tena madeni.
You suffered with debt that you don't have debt anymore.
Nyosha mkono wako juu.
Raise your hand.
Wale kule, wale kule. Ayaya, simameni.
Please stand.
Kama madeni ulikuwa nayo yameisha, ulikuwa unadaiwa, hamna tena. Baada ya kusikia maombi na mafundisho, simama.
After hearing the prayers and the teaching,
Wewe ambao ulikuwa na madeni yameisha, hauna madeni, umeshangaa umeyamaliza, na ulikuwa unahangaika siku zote hayaishi.
you're surprised you're finished them. And you are struggling, you are not finishing them.
Pale pale ulipo utatuambia mama tu usikae.
It be a victory. Stand, don't.
Wewe ambaye tayari Mungu amekutendea kupitia madhabahu hii, mpaka kule nyuma ninaona watu.
You that God have already done through this altar.
Inuka kwa miguu yako.
Stand with your feet.
Kwanza nitamke maneno haya, ndipo nitaruhusu kama natamka utamke.
First, let me speak these words. Then I will allow you to say.
Nataka nikutamkie zaidi.
I want to declare to you more.
Inua mkono wako wa kulia, wewe ambaye ulikuwa na madeni yameisha.
Raise your hand, you who had debt and the debt are finished.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa.
Father, I thank you for your children.
Sasa ninaachilia spidi ya kuongezeka kwa kiuchumi katika jina la Yesu.
Now I release the speed of increase economically in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, wahudumu watapita.
While standing the same, ushers will come.
Kama uko free kuongea, ongea. Kama hauko free unamwambia mhudumu, lakini kama uko free ni vizuri kumtukuza Mungu.
If you're free to say, say. If you're not free, you tell the usher. If you're free, it's good to glorify
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
God.
Amen.
Nilikuwa na deni la milioni 10,
Madeni ya milioni 10.
nikalipa,
Ulikuja kwenye maombi lini?
nilikuja kwenye maombi hapa muda uliopita.
Kabla hapo ulikuwa unahangaika kulipa.
Nilikuwa nahangaika kulipa sana. Nilipoteza hilo deni miezi 8, nilipitisha mkataba wa kulipa miezi 8.
Miezi 8 ulikuwa huwezi kulipa.
Miezi 8.
Baada ya kuja hapa,
Baada ya kuja hapa nikapata hela kirahisi milioni 12, nikalipa milioni 6,300,000, nikalimaliza kabisa.
ukamaliza.
Nikamaliza kabisa.
Utamaliza, hayatakumaliza. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Yalitaka kuwa na pressure.
Niliumia sana, nilikuwa sina hata raha, najificha.
Ulikuwa huna raha.
Ndio nilikuwa najificha ficha.
Ulikuwa unajificha. Baada ya kufundishwa,
Baada ya kutoa mafundisho hapa kama nisiogope deni nitamaliza deni kirahisi, nikaandika na maombi kabisa kwamba nimalize hili deni. Nilikuwa linanikwaza sana.
ulikuwa unajificha. Baada ya kufundishwa ulianza kujificha tena.
Najificha. Sikujificha tena, nikapata hela kirahisi milioni 12, nikalipa deni milioni 6,300,000 kirahisi.
Pigia Yesu makofi. Sasa sikiliza.
Now listen.
Sikiliza, ukiwa wao wakiwa wamesimama.
While they are standing, come soldier.
Njoo pale kijana askari pale. Unapokuwa unadaiwa na mtu pale, katika watu hawa kuna mtu anakudai.
When you're in debt with someone there, among these people, there's someone you owe.
Unakuta ni mmoja anakudai, lakini unajificha.
You find it's only one who, but you're hiding.
Hao wote hawa hawakuoni.
All of them, they cannot see you.
Wengine wana hela zako, umejificha.
Others, they have your money. You are hiding.
Kwa lugha nyingine, deni ni nguvu inayokutisha, inakufanya ukae gizani wakati unatakiwa kuonekana na kufanikiwa zaidi.
In other language, debt, it is the power that terrifies you. It makes you stay in darkness while you are supposed to be seen and prosper more.
Una mafanikio zaidi ya madeni yako.
You have prosperity more than your debts.
Baki na hela zingine, na kuna mwenzangu alishataifishwa nyumba yake, imepigwa mnada juzi.
Mwenzako nyumba yake imetaifishwa, lakini ya kwako,
Imetaifishwa. Haikutaifishwa na imelipa kirahisi kabisa.
pigia Yesu makofi. Njoo. Sasa mwenzake kwa nini imetaifishwa na huyu amelipa kirahisi?
Now, why this fellow, his house was taken and this one was paid easily, he knew where to run to.
Huyu alijua pa kukimbilia ni wapi. Njoo baba, spidi yako ya kufanikiwa iongezeke, nenda ukastawi zaidi.
May your speed of increasing, your speed increase, receive blessing.
Pokea baraka. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Apostle, baba hapa alikuwa na deni la milioni 12.
Ndio. Milioni 12.
Ndiyo, alikuwa anadaiwa na taasisi fulani.
Umedaiwa kwa miaka mingapi?
Mwaka mmoja
Ulikuwa huwezi kuilipa.
alikuwa hawezi kulipa.
Ndio.
Lakini baada ya kufika hapa, ile taasisi haijamdai tena sasa na miaka 5.
Ndio. Imemwacha.
Imemwacha na lile deni.
Pokea upako. Njoo.
Receive anointing come.
Pigia Yesu makofi.
Asifiwe.
Amen. Mwingine.
Mimi hapa nilikuwa nadaiwa milioni 3, lakini baada ya kusikiza mafundisho yako milioni 3 sana sana sana, lakini baada ya kufuatilia mafundisho nimemaliza kirahisi sana.
Milioni 3 ilikuwa inakusumbua. Pokea baraka. Nenda kwa. Aha. Rudia tena.
Nilikuwa kwa miaka kama miwili hivi nilikuwa siwezi kulipa, nilikuwa nakaa bila kuwa na amani, bila amani.
Imekusumbua kwa muda gani milioni 3? Ulikuwa huwezi kulipa. Ulikuwa unakaa bila amani. Sasa
Lakini baada ya kufuatilia mafundisho nimelipa kirahisi sana, tayari nimeshamaliza.
tayari umelipa. Pigia Yesu makofi. Kimbia hapo. Watu wengi wanalichukua deni kimwili.
Blessings of God. Most people, they are taking debt in the flesh.
Madeni yanafanya kazi kiroho kuliko unavyofikiria.
Debts, they operate spiritually more than how you think.
Kazi yake ni kukushusha chini, kukuondolea heshima yako, kukushusha afya yako.
Its work is to take you down, to remove your honor, to take down your health.
Wengine yanawaua, wengine yanawafanya wakimbie mji.
Others, they are killing them. Others, they make them run away from a city.
Wewe unaona ni deni, kiroho kuna jeshi linafanya kazi.
You see as a debt, but in the spirit there is an army that works.
Na sasa ni mwaka wa baraka, tunatembea na jeshi la Mungu lisiloonekana.
And now is the year of blessing. We are walking with the unseen army of God that is not seen.
Umefurahi brother?
Nimefurahi sana.
Nani amefanya?
Mungu.
Nenda ukafanikiwe zaidi. Tuendelee.
Apostle, kuna taarifa nyingine hapa.
Kimbia, tuambie.
Mama huyu kutoka Kigamboni mwaka mzima alikuwa anateseka na deni la 100,000.
100,000 tu mwaka mzima.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Na anasema alikuwa anapigiwa simu mpaka akaamua kutoa line kwenye simu.
100,000 akatoa line.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sikilizeni, umetoa line kwenye simu kwa sababu unadaiwa laki.
Now listen, you have removed the chip in your phone.
Shetani amekutisha, umekuwa gizani. Kuna watu wanajua namba yako, wana hela zako, wana kazi, wanakutafuta wakupate.
The devil has scared you. The people know you. They are looking for you, they cannot find you.
Kuanzia leo jitokeze peupe, sema amen.
From today, just show yourself openly.
Aha.
Ehe, anasema sasa alipokuja hapa ukasema kama umetoa line na unadaiwa rudisha line yako kwenye simu na usiogope wanaokudai.
Ah.
Basi yeye akarudisha line kwenye simu na siku hiyo hiyo anayemdai akampigia simu akamwambia nimekusamehe deni lako.
Siku hiyo hiyo.
Ndiyo mtume.
Sasa hivi uko huru.
Yuko huru.
Na sasa hivi unafanya kazi zako.
Ndiyo.
Kimbia hapo. Mwaka mzima hiyo 100,000 inakusumbua.
The whole year, only
Fikiria maisha unayokuwa nayo ya kujificha gizani.
100,000 troubles. You think the life that you have hiding in the dark.
Hallelujah. Wewe ni zaidi ya hela yoyote.
You are more than any money.
Wewe ni zaidi ya mali yoyote.
You are more than any wealth.
Wewe ni zaidi ya cheo chochote.
You are more than any title.
Wewe ni zaidi ya mahali popote
You are more than any place in the world.
duniani. Mungu amekuweka juu.
God has placed you above.
Haya ya, tuendelee.
Mimi nilikuwa nadaiwa
Mtume,
Nenda ukafanikiwe zaidi.
milioni 10 ndani ya mwaka mmoja na nusu.
Milioni 10. Ndio baba.
Baada ya kuja hapa mwezi wa 7 kwenye kongamano, nilikuwa siwezi kulilipa.
Ulikuwa huwezi kuilipa. Ilikuwa inakupa shida gani?
Baada ya nilikuwa nanisha kulipa, nilikuwa siwezi kulipa.
Ilikuwa inakupa shida gani? Ulikuwa unapata shida gani? Unakosa usingizi au
Usingizi wataka kuuza nyumba yangu.
waitaka kuuza nyumba? Aha.
Baada ya kuja hapa mwezi wa 7 mpaka sasa hivi sina deni na biashara yangu inaendelea vizuri.
Umekuja mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7 mwaka jana limeisha kabisa na biashara inaendelea vizuri.
Mwaka jana. Imeisha kabisa. Na biashara wakati huo mwaka unashindwa kulipa biashara kwa iendi.
Ilikuwa haiendi kabisa. Baada ya kuja hapa na biashara yangu ikafunguliwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, dada alikuwa na deni la milioni 12. Milioni 12 kupelekea mpaka kufunga biashara yake mtume.
Mpaka akafunga biashara.
Ndiyo mtume.
Aha.
Mara baada ya kufika hapa mafundisho, kuandika maombi 12, deni amemaliza na biashara yake inaenda vizuri.
Mama, umemaliza deni na biashara umeifungua tena.
Nimemaliza mtume. Na biashara nimefungua.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Sasa nini maana yake? Madeni kazi yake, ukiwa na madeni maana yake anakufanya unaishi maisha ya reverse.
What does it mean? Debt is work. When you have debt, it means they make you live the life of reverse.
Reverse.
The life of reverse.
Reverse.
The life of reverse.
Mwisho unaanguka mwingine.
At the end, you fell there.
Kuanzia leo unapojitokeza maana yake unakata kamba ya reverse.
From today, as you show yourself, it means you are cutting off the rope of reverse and you start going by force.
Unaanza kwenda by force na upako wa kibabe unaenda mbele.
With the anointing of violence, you go forward.
Deni lazima life.
And debt has to die.
Acha kuogopa.
Stop being afraid.
Yoyote amwaminie anao uzima wa milele.
Whoever believes have eternal life.
Mama huyu ulikuwa na deni la ngapi? Milioni 12. Maana yake alianza kurudi reverse mpaka akafunga biashara.
She started reversing until she closed her business.
Baada ya kuja hapa ameamini mafundisho.
After coming here, she believed in the teaching.
Uliamini mafundisho?
Ndio mtume.
Ulikuwa unafuata ninachoongea?
Kila unachofanya ongea naandika.
Nilisemaje?
Ulisema tuandike maombi 12.
Alafu nisema msiogope madeni.
Usiogope madeni, uwe huru, usikose usingizi kwa ajili ya nilikuwa nakosa mtume.
Ulikuwa unakosa usingizi. Sasa baada ya kufundishwa
Yaani niko huru, usiogope.
ukawa unaenda kulala sasa.
Nalala usingizi, yani na biashara nimefungua mtume, niko free sasa hivi.
Na biashara, pigia Yesu makofi. Nenda utafanikiwa zaidi sana. Kwa jina, sikiliza, unapokuwa na madeni adui amekuwekea, unakuta kuna alama ya toa inakurudisha nyuma.
Yes. Listen. When you have debt, the enemy put in you, you find there is minus mark that is reversing you.
Kuanza kulipa madeni na kumaliza, manake alama ya kuongeza na kuzidishwa imewekwa mbele yako.
Starting to pay the debt and finish them, it means the mark of increase and multiplication is placed before you.
Umefurahi baba? Shilingi ngapi uliokuwa unadaiwa?
Umemaliza kirahisi.
Nimelipa kirahisi baada ya kuja mwezi wa 7, ilikuwa siku ya wafanya biashara.
Ndio kaja siku ya wafanya biashara.
Ndio nilikuja siku ya wafanya biashara. Nilikuwa sijawahi kufika kabisa.
Nani alikuleta?
Aliyoniita mke wangu.
Yuko wapi? Hajakuja leo.
Amekuja.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mkeo? Mwambie hani.
Na mimi nilikuwa sipendi kuja hapa, lakini yeye akanilazimisha.
Ulikuwa upendi?
Njoo twende, usiwe na pressure mume wangu.
Akakulazimisha.
Lala vizuri.
Unaona yule nabii alikufa kwa sababu ya pressure na hakumwambia mkewe kama ana deni.
You know that prophet died because of pressure. He did not tell his wife that he had debt.
Kumbe mkewe anajua kwa bulldozer ni wapi, anajua majibu yanayopatikana, anajua mpako wa mafuta yuko wapi.
When the wife knows where the bulldozer knows where answers are found. He knows where the anointed man is.
Akafa bure tu.
He died in vain.
Lakini huyu jamaa hakufa bure.
But this man, he did not die in vain.
Alimsikiliza mke wake.
He listened to his wife.
Akakulazimisha mkaja.
Amenilazimisha kuja.
Na madeni?
Na mimi nilikuwa sitaki kwenda kwa bulldozer.
Na madeni yameisha.
Na madeni yameisha.
Yuko wapi?
Tunalala vizuri, tunaamka vizuri na biashara inafanyika vizuri.
Mnalala vizuri sasa. Yuko wapi mkeo?
Ila baada yuko hapa.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mlikuwa na madeni mpaka mnashindwa kulala vizuri.
Karibia nyumba yetu ingeuzwa.
Ingeuzwa.
Ndio.
Ukamwambia baba twende.
Nikamwambia twende.
Alikuwa anakataa huyo anasema.
Alikuwa hapendi kabisa kusikia kuja hapa.
Alikuwa hapendi.
Ndio.
Sasa hivi
Yeye wa kwanza.
yeye ndio wa kwanza.
Ndio.
Hata kama mkeo au mmeo hataki kuja ndani ya miezi mitatu hii haitapita, atakuwa wa kwanza.
Even if your husband or your wife does not want in these 3 months, he will come and he will be the first.
Umefurahi baba? Weka mikono hivi.
Nimefurahi, nafurahi sana, nafurahi.
Unampenda mke wako?
Nampenda sana.
Unampenda baba mume wako? Okay? Unampenda?
Ndio.
Amen. Weka mikono hivi. Naachilia baraka. Nenda mkafanikiwe zaidi. Amen.
Those.
Mama unayemuona hapa alikuwa anadaiwa milioni 11 na taasisi ya benki.
Huyu mama ndio.
Huyu mama. Lakini baada ya upako amelipa deni na sasa hizi yeye anakopesha.
Wewe ndio unakopesha.
Ndio Apostle.
Mama, miaka mingapi?
Karibu miaka 6 nilikuwa nadaiwa.
Ulikuwa unashindwa kulipa.
Nilikuwa nashindwa kulipa hela nyingi, nilikuwa nikipata mshahara naenda kunywa pombe, nisiwe mwongo.
Okay?
Nilikuwa nikipata mshahara nalewa.
Unalewa tu. Lakini madeni yanakutesa.
Yani na madeni yananitesa, sina chochote nyumbani nilichokuwa nakifanya.
Nani amekuleta hapa?
Kuna rafiki yangu anaitwa Zela ndo akanielekeza, akaniambia rafiki yangu kwanza niletea keki nyumbani.
Keki ya upako.
Keki ya upako. Nikawa siamini.
Ulikuwa uamini?
Nikawa siamini. Siku ile ile keki.
Ukaitupa?
Hapana, sikuitupa, niliweka tu ndani. Akasema siondoki mpaka nikuone umeila hiyo keki. Nikamwambia sawa nitaila. Tumekaa, nikamwambia nina kiu ya bia. Akasema a, kula kwanza hiyo keki ndio uende kula bia.
Ha?
Nikamwambia nikala keki.
Ukala?
Kula keki, nikamwambia basi tuandae chakula cha mchana.
Ha?
Tukakaa tukala. Baada ya kumaliza kula akaniambia sasa hiyo keki ndio umefunguliwa matatizo yako yote.
Ndio umefunguliwa.
Ndio umefunguliwa.
Bia ukaenda kunywa tena.
Sikutamani tena bia mpaka leo.
Kuanzia siku hiyo.
Tangu siku hiyo.
Njoo hapa. Haleluya. Ndio kaamua kuja.
Nakuja hapa sikosi. Hapa naona kama nyumbani kwetu. Yaani kama nyumbani, nikikosa ibada najiona nimepungukiwa kitu ndani ya mwili wangu.
Kama nyumbani kwenu. Wangapi wanasikia wakikosa ibada ni kama wamepungukiwa?
How many, when they miss the service, it's like they have reduced something in their body.
Pokea baraka zaidi.
Receive more blessings.
Wow.
Woo!
Madeni ukamaliza.
Sidaiwi na saizi watu nawakopesha.
Wewe ndio unakopesha.
Nakopesha Apostle.
Weka mikono hivi. Nenda ukafungue biashara kubwa za mafanikio. Nenda ukafanikiwe zaidi.
Hallelujah.
Mama, wewe umesema madeni yameisha.
Ndiyo, nimesamehe.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke unaachilia baraka in Jesus name. Twende baba.
Apostle, kuna shuhuda hapa.
Ndio.
Mama hapa deni lake lilianza na milioni 1.
Milioni 1.
Likazaa mpaka milioni 30.
Unajua madeni ukiwa unayaogopa ukilala na ukakosa usingizi, yanalala kitandani kwako.
You know debt, if you are afraid of them, if you sleep, lack of sleep, they sleep in your bed.
Asubuhi yanakuwa yamezaa.
In the morning, they give birth.
Wengine madeni mpaka yamekuwa na vitukuu.
Others dead, they have even great grandchildren.
Lakini vyote tutaviua kwa jina la Yesu.
All of them will kill them in the name of Jesus.
Vyote vitakufa.
All of them will die.
Kama yanazaa basi atakufa.
If they are producing, they will die.
Aha.
Lakini anasema 30 kutoka milioni 1.
Mpaka yakawa milioni kutoka milioni 1.
Anasema akaama mpaka nchi.
Mama, ukahama nchi kwa ajili ya deni.
Akaenda Kenya Mombasa kwa ajili ya deni.
Madeni yanaweza kukuhamisha hata nchi.
It can make you shift from a country to another country.
Wanauliza umekimbia nini?
They tell you, what have you There are armies that you cannot.
Kuna majeshi usiyoyaona leo yanayeyuka katika jina la Yesu.
Today they'll melt in the name of Jesus Christ.
Aha.
Baada ya maombi amelipa madeni yote kwa njia rahisi.
Amemaliza.
Amekwisha maliza, lakini pia amekwisha fungua biashara.
Njoo hapa mama. Hili ni shuhuda hii katika shuhuda nyingi.
In most testimonies.
Sema amen.
Say amen.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema tena hallelujah.
Say again hallelujah.
Deni
A debt.
ilikuwa ngapi?
Ilikuwa milioni 1.
Milioni 1. Ukakimbilia wapi?
Nikaenda Mombasa.
Kuishi.
Nimeshindwa kulipa, deni limekuwa kubwa.
Ukajificha Mombasa
Sasa nilipofika kule nikaenda kimbilia kwa rafiki yangu.
kwa rafiki yako.
Nikamwambia mimi huku mambo magumu. Akanambia shida nini? Nikamwambia mimi naumwa. Kwa hiyo nilikopa pesa kwa ajili ya matibabu. Kupona sijapona, hela yangu imeenda kwa maganga. Na
Hela nayo imeenda kwa waganga, kupona hujapona na hela inazaa.
sijapona. Unadaiwa na nini? Nikamwambia kuna taasisi zinanidai. Kwa hiyo nimeona bora nikimbie nisije nikauza nyumba ya watoto.
Sasa ulifuatilia maombi?
Ndo akanambia suluhisho lako mbona umeliacha Tanzania?
Akakwambia. Akasema
Suluhisho lako umeliacha Tanzania.
unasikia jibu hilo?
Heard the answer.
Suluhisho yako umeliacha wapi?
Your solution, you left it in Tanzania.
Yaani switch kule kwenye deni ndiko umeacha switch ya kubonyeza.
The switch, where there is the debt, is where you left the switch to press.
Hello.
Hello?
Ndani ya giza humo humo kwenye nchi ambayo una madeni
Inside the darkness, in the land that you have debt, there is your switch.
kuna switch yako. Endelea.
Basi nikamwambia Tanzania, Tanzania sehemu gani? Akanambia kuna mtu anaitwa Mwamposa. Ushawahi kumsikia? Nikawaza, nikamwambia sijawahi kusikia. Akamwambia subiri nimpigie dadangu ni nesi. Akampigia, akamwambia wewe unaendaga kwa Mwamposa? Akamwambia eh. Akanambia kuna shogangu kaja hapa ana matatizo, namrudisha Tanzania alafu mpeleke kwa Mwamposa, madeni yake yote yataisha.
Ndio.
Nikawaza nikaona kama huyu ananiangamiza sasa.
Ukaona nakumaliza huyo.
Ananimaliza, nimekimbia alafu nimekuja huku hapa ananiambia nirudi Tanzania. Leni nishazitoa napatikana kwa leni za Kenya. Akanambia ondoka, akamwambia nauli sina. Akanambia chukua na ukienda usiende kwako, nenda moja kwa moja kwa Mwamposa.
Aha.
Basi nimekuja na basi nikashuka, nilishukia Shekilango.
Ndio.
Pale pale nikauliza, nikaelekezwa, nikaja mpaka hapa, nichukua bodaboda.
Ndio.
Nikafika pale mapokezi, nikajieleza, nikamkuta kaka mmoja. Akanambia unaamini? Nikamwambia eh. Akanambia chukua karatasi uandike. Nikaandika, nikarudi nyumbani. Akanambia unasubiri ibada? Nikamwambia mimi naogopa. Nikarudi nyumbani.
Ukasema mimi naogopa.
Nikarudi nyumbani. Sasa rudi nyumbani nikaanza kuwaza naingia saa ngapi? Saa 4 ndo naingia ndani. Nawaza sio atanivamia.
Unaingia saa 4.
Sio atanivamia hapa hapa, sijui itakuwaje. Nikalala mpaka asubuhi. Kuamka mwanangu ananiambia mama, njoo uone kuna nyoka jikoni. Nikaenda nikamwangalia.
Baada ya kuja kuchukua kuandika maombi hapo.
Nishaandika na maji, yule kaka akanambia chukua maji na mafuta yale kunywa.
Ukaenda kumwaga nyumbani.
Nimekunywa kila kitu alichonielekeza nilifanya. Akanambia kuna nyoka jikoni yule mtoto. Natoka yule nyoka wa maajabu. Nyoka nikaita wa baba wawili. Walipofika pale walimshindwa kumuua.
Yukoje?
Alikuwa nyoka wa kijani mkubwa hata sijawahi kuona.
Aha.
Basi wale mababa wanapiga hafi, wanapiga hafi, wakatafuta chuma, kuna nondo hivi ilikuwepo. Yule nyoka kila akipigwa na ile nondo hafi. Ndo kwanza anavimba afa anaanza kujing'ata mgongo. Anajing'ata mgongo. Basi nikakumbuka ndani kama nina maji.
Ya upako.
Nikasema ngoja nijaribu kwanza. Nikaleta. Nilipomwagia maji yule nyoka akatoa pumzi afa akafa.
Hawatakumaliza, utawamaliza kwa jina la Yesu.
They won't finish you, you'll finish them in the name of Jesus.
Aha.
Basi wakaniuliza umefanyaje? Sasa mimi kusema nashindwa.
Wale wa baba wao wameshindwa kumuua.
Wale wa baba wananiuliza.
Wanakuuliza umefanyeje?
Wewe umefanyaje? Sasa mimi nimeganda na chupa yangu. Ile chupa ilikuwa imeandikwa Arise and Shine. Nikawaonyesha, nikamwambia haya maji ndo nimemwagia. Maji tu, nikamwambia maji haiwezekani. Nikamwambia kweli maji haya hapa. Yule nyoka akaondoka. Basi nimekaa Ile laini nimerudisha sasa kwenye simu, nilikuwa nimehama laini.
Ile line ulihamisha ukairudisha.
Nimekaa kibarazani naona ile gari ya wale watu wanaodai wamekuja. Nikasema basi ndo naenda kufia gerezani hapa. Wakaja wakaniambia mbona ulikuwa upatikani? Nikamwambia mimi nauma, nilikuwa na matatizo. Yule kaka manager akashuka kwenye gari akanambia hivi, dada usiogope deni. Sisi tumekuja kukuambia tunataka tukupunguzie riba yako, ubalance, ulipe taratibu, umalize kisha ufanye mambo yako. Sikuamini. Basi kesho yake nikarudi hapa hapa.
Ukarudi hapa hapa.
Ilikuwa siku ya Jumatatu, nikakuta unagusa mtu mmoja mmoja.
Na ukaja.
Nikaja nikachukua maombi, ni karatasi ile wakanielekeza pale, nikaandika tayari. Nikaja hapo ukanigusa, nilipofika kule nimekaa nikalipa ile deni, nimefika kama robo mbili ya lile deni langu. Meneja akaniambia basi ishia hapo hapo.
Usilipe tena.
Nikaona kama anakosea. Nikamwambia umenipigia mimi? Akaniambia ninakusudia wewe, basi acha. Lile deni nikawa siamini, nikasema ngoja nisubiri siku ya marejesho, nisipopigiwa simu ndo nitaamini. Kweli siku ya marejesho imefika, sikupigiwa simu kupeleka ile hela. Nikamaliza hivyo, nikafungua duka langu. Sasa nikabaki na tatizo moja, nilikuwa naumwa. Nikasema tatizo nilokuwa nalo limeisha. Basi mafuta hapo sasa ndo kaa kama chakula changu na chai yangu.
Mafuta ya upako.
Na nikija hapa nachukua saa zingine vichupa 20, 30 na kunywa na paka, ndo maisha yangu yakawa kama hivyo. Nikasema sijui nimepona, sijui bado. Nikaenda hospitali kufanya ultrasound.
Ulikuwa na tatizo kwenye mwili wako?
Basi nilikuwa na uvimbe alafu na mayoma yananisumbua na ndo Na mayoma na ndo chanzo cha kukopa ili nipone.
Uvimbe tumboni.
Basi nikaenda hospitalini. Nilipofika hospitalini, nesi kanipima, ni hospitali ya private, yule daktari wangu ananiuliza, wewe ulikuwa na mayoma, umetumia dawa gani? Nikamwambia vipi, uvimbe wangu umezidi au la? Akanambia huna mayoma wala huna uvimbe. Lakini hata mimi nilikuwa najiona, maana tumbo lilijaa. Kwa wale wenye uvimbe wanajua ukiwa na uvimbe unakuwa kama mjamzito hivi.
Sasa likapungua.
Likapungua likaisha ikabaki hivi, na kulala nilikuwa siwezi. Daktari yule ananiambia umetumia nini? Nikatoa kichupa kwenye pochi yangu nikamuonyesha.
Cha mafuta.
Akanambia niachie hiki kinabaki nacho.
Hallelujah. Ukiona mpaka daktari anang'ang'ania chupa ya mafuta. Kuna watu wanajiuliza kwa nini mafuta ya upako? Kwa nini mafuta ya upako yatumike? Kama nikiacha kuwapa hivyo hayo mafuta, sio kwamba huduma nitaacha kufanya, ila kuna watu tutashindwa kuwasaidia. Mtu kama huyu nyumbani kwake kuna mambo yanaendelea. Sema amen. Nisingeenda mimi nyumbani kwake, kila nyumba ya mtu niombee manyoka yatoke. Mungu amenipa ufunuo kukusaidia ukiwa mbali. Ngeza si Bulldozer angekuwa anaomba tu, anaombea watu wakiwa huko huko. Si ufanye wewe hivyo sasa. Mimi na ufunuo, wewe fanya hicho sasa. Sema amen. Lakini mimi Mungu amenipa ufunuo kuwasaidia watu.
But God have given me the revelation to help people.
Sasa kiufupi, kilichokuwa kinamtesa mama huyu ni cha Mungu, ni cha shetani?
Now, sure. What I was afflicting this woman, was it of God or Satan?
Aliyemponya ni Mungu, ni shetani?
The one who healed him, was it God or Satan?
Kwa Bulldozer ni mtumishi wa nani?
So Bulldozer is the servant of who?
Daktari akakunyang'anya kachupa.
And the doctor took the anointing oil.
Akanyang'anya ile chupa. Sasa akili yangu ikanituma labda anaenda anafanyaje?
Daktari.
Akanambia shukuru Mungu ushapona, wala huna magonjwa tena, mayoma, sijui uvimbe na hiyo gesi imeisha.
Na mpaka sasa uko huru.
Yaani namshukuru Mungu.
Madeni yameisha, magonjwa yameisha.
Na nimefungua duka, lakini hapo Lakini hapo hapo kabla sijafungua duka, ilikuwa siku ya kula keki, ilikuwa siku ya Jumanne ofa ya kula keki.
Na duka umefungua. Ukala keki.
Nikaja hapa, nilikaa pale, nimekula keki nikarudi nyumbani. Usiku nikasikia kitu kimedondoka chini. Kilivyodondoka chini, nikatoka nikaangalia, sikuona, nikarudi kulala. Asubuhi mwanangu anaenda shule, ananiambia mama, njoo uone. Natoka nje nikamkuta kuku mweupe kafa.
Pale nyumbani.
Pale nyumbani, na nikampiga picha. Baadaye hapo nashukuru Mungu nimefungua duka langu kubwa. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Unafurahi sasa.
Yaani sana.
Glory is to who?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Tuendelee.
Apostle, mama hapa kwa miaka 6 alikuwa anadaiwa milioni 200.
Miaka 6.
Miaka 6 alikuwa anadaiwa milioni 200.
Milioni 200.
Ndiyo, mpaka nyumba zake 2 zikachukuliwa kutokana na madeni.
Wakachukua.
Ndiyo mtume.
Lakini baada ya kuja hapa ameshalipa milioni 200, nyumba zake amesharudishiwa, na kwa miaka 20 alikuwa anatafuta mtoto. Baada ya kuja hapa tayari ana mimba ya mapacha 4.
Glory to God. Njoo mama. Hebu rudia. Ulikuwa unadaiwa milioni 200.
Milioni 200 mtume.
Nyumba zako zikachukuliwa.
Zikachukuliwa na benki.
Nyumba zikachukuliwa nyumba ngapi?
Nyumba mbili Kimara, Temboni Saranga.
Zikachukuliwa. Sasa nani alikuambia uje hapa?
Kuja hapa niliambiwa na baba yangu Dodoma, Mzee Samuel Kufakunoga.
Nani? Babako. Akakwambia nenda wapi?
Nenda kwa Mwamposa.
Ndio. Ukaja.
Nikaja.
Ndio.
Ndio.
Haya, baada ya maombi
Baada ya maombi nikaona madeni nimelipa kirahisi rahisi tu.
umelipa kirahisi milioni 200.
Kirahisi tu. Milioni 200 mtume.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Nyumba
Nyumba ziko chini yangu na mwanangu anazikarabati.
umerudishiwa.
Nimerudishiwa mtume.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Na umekaa miaka 20 bila watoto.
Mtume, nimekaa miaka 20 bila watoto, nikawa natukana naambiwa tasa.
Wanakwambia tasa.
Tasa hana mtoto. Mimi nikamwambia mimi na watoto wawili.
Umeshawahi kuzaa huko nyuma lakini upati watoto. Mtoto wa mwisho alikuwa na miaka mingapi?
Sipati watoto. Miaka 20 ni Victor.
Wakasema wewe ni tasa.
Mimi ni tasa natukana na majirani.
Aha.
Basi nikaja hapa nikaandika maombi kirahisi rahisi tu.
Ukaandikeje?
Nikaandika naomba Mungu nipatie watoto.
Kirahisi tu.
Kirahisi tu.
Haya. Nini kimetokea?
Nimeenda kupima. Kwanza mimba hii ilikuwa imetunga nje ya mfuko wa uzazi.
Ilikuwa nje ya mfuko wa uzazi. Aha.
Mimba hii ina miaka 2 imepitiliza.
Aha. Ilikuwa nje ya mfuko wa uzazi.
Sasa imerudi sehemu yake baada ya kuja kwenye maombi.
Baada ya kuja kwenye maombi imerudi.
Imerudi.
Umeenda kupima, wamesemaje?
Nimeenda kupima na mambo imekaa iko vizuri.
Wamesema watoto wangapi?
Watoto 4.
Mtenda miujiza.
Who is the miracle worker?
Nani amekutendea?
Yesu kanitendea.
Watu wanakubana mimba, wanazuia uzai miaka mingapi?
They stop you not to give birth for how many years?
Sasa Mungu ameweka double.
Now God has put it double.
Watoto wangapi?
How many children? Quadrant.
Nyosha mkono wako juu. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia baraka kwa watoto walio tumboni na kwako. Naachilia baraka juu ya maisha yako. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya kiuchumi, na utaendelea kufanikiwa zaidi.